Wito wenye baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na Mwana. Nipe moyo, Bwana anasema, upendo wake ni wa thamani. Kwa upole Yesu akuita, mpe roho yako akusihi. Nipe moyo, nipe moyo, sikia sauti akuita, acheni ya ulimwengu, akusihi, nipe moyo wako. Nipe moyo, nipe moyo, sikia sauti akuita, acheni ya ulimwengu, akusihi, nipe moyo wako. Nipe moyo, asema Mwokozi, kwa sauti nyororo aita, acha dhambi na uovu wote, alikufa kwa ajili yako. Nipe moyo, nipe moyo, sikia sauti akuita, acheni ya ulimwengu, akusihi, nipe moyo wako. Nipe moyo, nipe moyo, sikia sauti akuita, acheni ya ulimwengu, akusihi, nipe moyo wako. Nipe moyo, Roho anasema, Asikiaye sauti
Nipe roho yako, anasema. Asikiaye sauti yangu,
kwa rehema atatusamehe.
Kwa rehema atatusamehe.
Njoo kwake leo,
Njoo, njoo kwake leo, anakuita.
Nipe moyo, nipe moyo, sikia sauti akuita, acheni ya ulimwengu, akusihi, nipe moyo wako. Nipe moyo, nipe moyo, sikia sauti akuita, acheni ya ulimwengu, akusihi, nipe moyo wako.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Na mtazamaji, kwaya iliyotoka hivi punde inaitwa Gilgal Primary Choir, na ndio ambao wamepata nafasi siku ya leo ya kuweza kutufungulia kwa wimbo. Na baada ya hapo basi ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa uweze kuwa na sisi kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo haya. Mimi naitwa Dickson Kanyika, tafadhali karibia kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo haya. Utaratibu kwa siku ya leo, atakayetufungulia mkutano kwa maombi anaitwa Mwalimu Kisapi, na baada ya hapo tutakuwa na wimbo mkuu wa mkutano, na baada ya hapo basi mwinjilisti Andrew Chikwanda atakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kutuletea kile ambacho ametuandalia kwa siku ya leo. Mimi naitwa Dickson, kama ambavyo nimekwisha kujiweka bayana kwako, basi nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa uweze kuwa na sisi kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Kwa niaba ya mchanganyaji wa picha ambaye anafanya kazi nzuri kweli kweli, anaitwa Yohane Benjamin, na nyuma ya kamera yuko Alistide pamoja na Charles. Basi kwa ushirikiano wao mkubwa kabisa wanafanya matangazo haya kutokea hapa mkoani Njombe yanakufikia kwa uzuri kabisa hapo ulipo sasa hivi. Nikukaribishe ni kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na vile vile Jumapili kuanzia saa 1 kamili za usiku mpaka pale inapofikia saa 2 kamili. Basi kwa muda huu naomba nimsogeze Mwalimu Kisapi aweze kutufungulia mkutano kwa maombi, na baada ya hapo wimbo wa mkutano utakuwepo tayari kwa ajili yako. Usisahau pia kusubscribe na kuacha ujumbe wako pale kwenye YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Karibu sana mtazamaji.
Basi tusimame tuombe. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu, asante sana kwa sababu ya upendo na rehema ambazo umeendelea kutukirimia kila siku. Alfajiri hii tunakuja miguuni pako tukiendelea kukushukuru, lakini pia tukiendelea kukushukuru kwa sababu ya fursa ya kutafakari neno lako ambalo umetupatia. Na wakati huu tunapoendelea kutafakari maneno haya, tunaendelea kuomba kwa ajili ya ambao wapo katika maeneo mbalimbali wakiendelea kufuatilia vipindi hivi. Huenda wengine wana hali mbaya kiafya, wangetamani kuwa sawa ili waendelee kufuatilia huku wakiwa huru kiafya. Endelea kuwashikilia kwa mkono wako ili kwa neema yako waendelee kupata nafasi ya kutafakari vema neno hili, maana wewe umeendelea kufunuliwa katika kitabu hiki cha Ufunuo. Tunaendelea kuomba tukishukuru kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ni siku yenye furaha kubwa sana ambayo Mungu wetu anaendelea kutubariki kwa namna ya pekee na ya ajabu, kwa sababu tunapata habari njema kila mahala, wanatupata na kutusikiliza kwa makini. Kwa kweli niseme mbarikiwe kila sehemu na kila mahala. Mungu awabariki sana. Karibuni sana siku ya leo kwa somo la pekee ambalo lilitangulia, somo ambalo linahusu kanisa lililoko Philadelphia. Na tuliangalia jinsi gani kanisa hilo kipindi hicho kuanzia mwaka 1798 mpaka mwaka 1844. Kanisa lilipata uamsho mkubwa sana katika ulimwengu huu. Tuliona jinsi gani uamsho huo Roho wa Mungu akifanya kazi ndani ya mioyo ya watu, na hata watu waliwiwa kufanya kazi ya Injili na mpaka hata kuja na kutawanyika katika maeneo ambayo Injili haikufika, Afrika, Asia na sehemu mbalimbali. Wamishonari walikuja katika maeneo, waliacha majumba yao, walikuja kwa ajili ya kufanya kazi katika maeneo kadha wa kadha katika ulimwengu. Mashule ya kimishonari yalijengwa, mahospitali madogo kwa makubwa yalijengwa kutokana na watu waliokuwa wamewiwa kwa ajili ya kazi ya Mungu kueneza Injili. Na tulijifunza jinsi gani vyama vya Biblia, yani mashirika ya Biblia yalivyoanzishwa na kuzalisha Biblia nyingi sana na kuzitawanya katika ulimwengu, na Biblia zilikuwa zikitawanywa karibu na bure kabisa. Upendo wa ajabu watu hawa waliokuwa nao, walijinyima sana sana ili kazi ya Mungu iende. Makanisa yalijengwa katika maeneo mbalimbali. Makanisa yalijengwa kwa ustadi na kwa uzuri mkubwa sana. Mafundi toka nchi mbalimbali za Ulaya walikuja Afrika kujenga makanisa ambayo tunayaona hivi sasa. Ni kwa sababu kipindi hiki cha Philadelphia kilikuwa ni kipindi ambacho Roho wa Mungu alifanya kazi sana kuinua watu na kuhakikisha kazi yake ya Injili inakwenda, na tuliona mbaraka mkubwa wa kazi hiyo. Lakini wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, leo tuna somo zuri kabisa linahusu kanisa, malaika wa kanisa liliyoko Laodikia. Wote tuseme Laodikia. Laodikia. Hili neno Laodikia lina maana kuhukumu watu, ndio maana yake kubwa. Kanisa la Laodikia ndilo kanisa la mwisho. Hilo ndio kanisa la mwisho, linafunga historia ya dunia, linafunga historia ya dunia, kanisa la Laodikia. Wapendwa watazamaji wangu, sisi sote tuliopo hapa tunaishi katika kipindi cha kanisa la Laodikia toka mwaka 1844 mpaka leo na kuja kwa Yesu. Hiki ni kipindi ambacho kanisa la Laodikia lipo. Sasa Yesu anakuja na kipindi hiki ndicho chenyewe. Na wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, tumeona mfululizo wa vinara saba, yani makanisa saba. Yesu anayetembea katikati ya vinara, katikati ya makanisa, ameangalia mwenendo wa kazi ya Injili. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu anataka aje kwa sababu ni huruma yake kubwa kuona wanadamu wanateseka mateso makali sana. Alipoumba dunia hii aliona kila kitu ni chema, kila kitu kizuri, lakini jambazi mkubwa Shetani alikuja kuivuruga dunia hii, na kwa sababu hiyo wanadamu wanaishi katika huzuni, umasikini, taraka, vita, magonjwa, watu wanauana. Nyi wenyewe mnashuhudia leo hii mabomu ya nyuklia, silaha za kila namna zinavyotupwa kuangamiza watu. Yote haya ni uchonganishi wa shetani kuhakikisha wanadamu wanachukiana, wanadamu wanapigana, wanadamu wanauana. Sasa haya yote kwa sababu Mungu alimuumba mtu kwa uzuri na ni kwa mfano wake. Mungu anapoona mateso haya hafurahii. Ni sawasawa na baba mzazi anapoona mtoto wake anaumwa, anateseka. Baba, mama, wazazi wanahuzunika, wanatafuta kila njia. Amelazwa katika kitanda, wanapima joto lake, mtoto huyu anaendeleaje? Chakula hajala kama siku mbili. Wanahuzunika, wanampeleka hospitalini kwenda kumwangalia mtoto, ile mtoto labda anapona. Wanauliza daktari, unaonaje hali ya mtoto inaendeleaje? Yote hii ni kwa sababu ya upendo kwa ajili ya mtoto wao. Ndivyo hata Mungu wetu alivyo. Anaangalia dunia hii ilivyochafuliwa na Ibilisi, ilivyoharibiwa, alivyoleta magonjwa. Mungu anahuzunika. Ndio maana wapendwa watazamaji wangu, dunia haitaendelea kuwa hii. Mateso haya hayataendelea kuwepo hivi, yanafika yanakoma. Yale yote ambayo Mungu ameyaweka mpaka mwisho wake yanakaribia kutimia. Kanisa la Laodikia, kanisa la mwisho kabisa ambalo limebeba ujumbe wa kweli, ujumbe wa Mungu ambao unaenea katika ulimwengu mzima, ndio tulionao saizi. Na leo hii wewe unayejiita Mkristo unaishi katika kipindi hiki cha kanisa la Laodikia. Kipindi hiki yeyote anayejiita Mkristo na watu wote katika ulimwengu huu ambao si wa Kristo, wote wanaishi katika kipindi hiki. Mungu yeye anaangalia mipango yake mpaka mwisho utakapofika. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, naomba nikurejee katika sehemu hii, tusome katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 14 hadi 22, tupate picha ya kanisa hili la Laodikia. Utaona we mwenyewe kwamba kweli tunaishi katika kipindi cha siku za mwisho. Katika Ufunuo 3 mstari wa 14 hadi 22 inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa liliyoko Laodikia andika haya, andika haya ndiyo anenayo yeye aliye amina na shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako. Yesu anatathmini sasa, anaangalia kazi ya mwisho ambapo historia ya mwanadamu inakwenda kufungwa. Historia ya mwanadamu inakwenda kufungwa. Sasa hapa anasema nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri. Kipindi hiki anasema kanisa, watu wanajiona kwamba wenyewe ni matajiri, wametosheka. Lakini Biblia inasema nimejitajirisha. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Mstari wa 21, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Haleluya! Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie kwamba haya ndiyo maneno ya kanisa. Yesu amelitathmini kanisa la Laodikia. Ameona matendo yake. Lakini anasema kwamba kanisa hili linaonekana kwamba lenyewe si baridi wala si moto, ni vuguvugu. Ni vuguvugu. Sasa Yesu anasema kwa sababu ni vuguvugu nitakutapika. Ni heri ungekuwa moto au baridi. Ungekuwa moto au baridi, ni heri. Alafu kanisa hili Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuombeane watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni heri lingechagua kuwa baridi au kuwa moto. Sasa kanisa hili Laodikia limejifanya kwamba lenyewe ni tajiri, halina haja ya kitu, halina haja ya kitu, limeridhika, limeridhika. Na tunaposema hivi, chukua kwa ujumla wake kanisa, lakini pia chukua kwa ujumla wako imani yako binafsi mbele za Mungu, mbele za Mungu. Sasa wapendwa watazamaji wangu, nataka twende kwa uangalifu Tena kwa umakini. Yesu analionya kanisa kwamba heri lingekuwa moto, heri lingekuwa moto au baridi kuliko kuwa vuguvugu. Katika Ufunuo 3 mstari wa 15 hadi 16 pale anasema nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto, ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Tena anazungumza kwa kuwa sasa tuangalie hatua moja baada ya nyingine. Kuwa moto maana yake nini? Kuwa moto, kwa sababu hapa anasema heri ungekuwa moto au ungekuwa baridi. Sasa maana ya kwamba kuwa moto maana yake nini? Na kuwa baridi maana yake nini? Na kuwa vuguvugu maana yake nini? Hapo tutajipima binafsi na kujiona kwamba tuko katika sehemu gani. Sasa katika kitabu tunataka kuangalia katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 2 hadi wa 6 pale. Hebu angalia maneno yanavyozungumza pale. Anasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Huyu ni Musa. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti cha moto. Akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Musa aliitwa kutoka katika kijiti cha moto. Wapendwa watazamaji wangu, moto unawakilisha uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Moto unawakilisha uwepo wa Mungu. Kijiti kilikuwa kikiteketea, moto unawaka. Musa alipogeuka akashangaa kuona moto unawaka katika kijiti, lakini hakuna kijiti hakiungui. Ndani ya kijiti kile inatoka sauti ya Mungu. Inatoka katika sauti ya Mungu. Katika kijiti kile kinachowaka moto inatoka sauti ya Mungu. Musa, Musa. Moto ni alama ya uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na unaweza kuangalia tena katika kitabu pia cha Kutoka 19 pale mstari wa 18. Mlima wa Sinai wote pia ukatoka moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuu, mlima wote ukatetemeka sana. Wapendwa, hapa tunaona kwamba Mungu alishuka katika moto. Katika Biblia moto ni uwepo wa Mungu. Sasa anaposema heri ungekuwa moto, maana yake ni kwamba heri ungelikuwa na Mungu. Heri ungelikuwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Heri ungekuwa na Mungu. Yaani kwa maneno mengine ningelisema kwamba uwe upande wa Mungu. Heri uwe upande wa Mungu. Uwe upande wa Mungu. Lakini bado tutaweza kuangalia kuwa moto ni kushika neno la Mungu. Angalia katika kitabu kile cha Yeremia 23 mstari wa 29. Yeremia 23 mstari wa 29. Anasema hivi, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Hapa Yeremia 23 mstari wa 29 anasema, je, neno langu si kama moto? Neno la Mungu, wapendwa watazamaji wangu, ni moto. Neno la Mungu. Kumbe wale wote wanaolikubali neno la Mungu pasipo kuchakachua, pasipo kutafuta maneno na mapokeo ya kibinadamu, wanapolipokea neno la Mungu, huo ni moto. Sasa Yesu anasema heri ungekuwa moto. Maana yake heri ungelikuwa na Mungu, ungelikuwa upande wa Mungu. Maana yake heri ungelishika neno la uzima likae ndani ya moyo wako. Ndio maana yake. Kumbe heri ungekuwa moto ni upande wa Mungu. Heri ungekuwa moto maana yake upande wa neno la Mungu, upande wa Biblia, upande wa maandiko matakatifu, upande wa maandiko matakatifu. Hivi ndivyo anavyoliambia kanisa la Laodikia. Anasema tena katika Yohana 1 mstari wa 1, tunapozungumza neno la Mungu maana yake nini? Katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza anasema nini? Yohana 1 mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Neno maana yake ni Mungu mwenyewe. Manake unapolishika neno la Mungu, unapolishika neno la uzima, umempokea Yesu, umempokea Mungu katika maisha yako. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie kwamba neno la Mungu, wewe unapokuwa moto, maana yake umekubali kutii neno lake Mungu. Na neno la Mungu maana yake ni sheria yake, ni maagizo yake, ni amri zake, zile ambazo Mungu aliziandika yeye kwa mkono wake. Aliziandika kwa mkono wake. Wapendwa, tutarudia sana kwa sababu tunataka sisi tuokolewe. Tuokolewe. Tutarudia sana kwa sababu tunataka tuokolewe. Hapa hakuna sera yoyote ya kibinadamu, bali neno la Mungu linasimama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mungu anatupenda sana, lakini nataka niwaambie, Mungu halazimishi mwanadamu amtii. Hiyo ndio kanuni na tabia ya Mungu. Halazimishi kamwe. Mungu halazimishi. Mungu upendo wake tu utakuvuta wewe na mimi kuyatii mapenzi yake. Kuyatii mapenzi yake. Hata sisi tuliooa, ili upate kuishi maisha mazuri na mke wako, lazima uonyeshe upendo. Hauwezi kumlazimisha mke wako akutii au akupende wewe. Wewe mwanamke unipende mimi, unasemaje? Mwanamke atasema ndiyo nakupenda, ni kwa sababu ya kukuogopa tu. Lakini moyoni anasema jinga wewe, mimi sikutaki kabisa wewe. Kumbe lazima tuonye, yani upendo. Unapoishi na mke umpende. Umpende, kuonyesha upendo. Na upendo lazima umpe vivutio mbalimbali. Haleluya. Umpe vivutio mbalimbali. Hata mimi mke wangu anajua sana. Anajua vivutio ninavyompatia. Wakati mwingine namletea peremende tu. Siku nyingine namtafutia kagauni kazuri kabisa. Sema mke wangu, unajua kagauni nimeona kabisa kagauni yako ukikavaa hakuna mwanamke kama wewe duniani. Akivaa kweli nasema hey, afu nachukua. Siku hizi Bwana Mungu ametujalia simu ziko mbali mbali hata tusiojua kupiga picha kama watangazaji hivi. Lakini ukikaa hivi unampigia unasema unaona, unaona. Haya, hebu tukae wote wawili, hebu tuangalie. Tunaangalia wote wawili. Unaona unavyopendeza. Basi hapo tunafurahi kweli kweli. Ni kwa sababu ni namna ya kutafuta upendo. Hata Mungu mwenyewe, Mungu halazimishi mwanadamu. Mungu anakupa tu, anakupa vidokezo. Vitu fulani fulani unaona kabisa kwa kweli hapa si bure, ni mkono wa Mungu. Si bure, ni mkono wa Mungu. Sasa Mungu halazimishi.
Kwa ajili ya yeye tumpende. Anataka. Ndio maana hata maneno haya anasema hivi. Bwana asifiwe. Mungu anasema hivi, anasema matendo yako nimeona bado yamepungua, hebu saisha. Yaani ni kama halazimishi, anataka wewe kwa hiari yako uweze kumfuata. Wapendwa watazamaji wangu, kumbe hapa kuwa moto ni kushika neno la Mungu, Biblia, maandiko matakatifu, amri zake, maagizo yake, sheria zake, mapenzi yake. Biblia. Ogopa sana mtu anayeleta sera nje ya Biblia. Anasema bwana, haya ni mapokeo, sisi tulikaa. Mlikaa na nani? Biblia hii ndio ituongoze. Mtu anasema kwamba tulikaa tukaamua tuiache sabato ya Mungu ambayo ni siku ya saba ya juma, Jumamosi, tukaamua tufuate Jumapili. Ulikaa na nani? Nani mlikaa naye leo? Wewe ulioko leo hii, wewe Laodikia, nani ulikaa naye mpaka ukaamua kufanya hivi? Kwa nini usifuate kile ambacho kipo hapa? Kwa sababu Biblia inasema neno langu litadumu milele. Mbingu na nchi zitapita, mbingu na nchi zitapita, majani yatanyauka, kila kitu kitapotea, lakini neno langu litadumu milele. Sasa kama neno la Mungu linadumu milele, hizo sera zako wewe unazozileta umezipata wapi? Unabatiza watoto wachanga wapi umepata hilo jambo? Kwa sababu neno la Mungu limekaa pale pale. Neno la Mungu liko pale pale. Wapendwa watazamaji wangu, mimi nasema kwamba tunahitaji kabisa tuwe upande wa Mungu. Haleluya. Tunahitaji kabisa tuwe upande wa Mungu, tuwe moto. Ndio Yesu wetu anataka kwamba tuwe moto, tuwe upande wa Mungu, tuwe upande wa neno lake, tuwe upande wa uzima wa neno lake. Mungu wetu mwema sana. Wapendwa watazamaji wangu, sasa kuwa baridi ni namna gani? Utaona kitu cha pekee sana. Kitu cha pekee, kuwa baridi. Kuwa baridi maana yake nini? Wapendwa watazamaji wangu, mtu anaposikia baridi anatamani kuota moto. Wengi hapa sasa mtaona tunapoingia mwezi wa 6, Njombe kuna baridi. Wafanya biashara katika maduka yao utakuta wameweka majiko ya moto karibu yao. Wengine kwenye majiko wanaweka mkaa. Mkaa unapanda bei kwa sababu wanakoka moto, wanaota moto. Kipindi cha baridi watu wanahitaji moto. Watu wanahitaji moto. Sasa moto, tunahitaji moto. Maana Yesu anaposema heri uwe baridi, maana yake ni kwamba wewe uko nje ya neno la Mungu. Unatamani kumpokea Mungu, unamtamani kumtafuta Yesu, unatamani kusikia neno lake, unatamani sana. Na hiyo nia Mungu anaiangalia, anaiangalia. Kuna watu ambao wanafanya mambo mabaya katika ulimwengu huu, wanasema basi ningetamani na mimi nijiunge na watu wa Mungu. Ningetamani, ningetamani, ningejiunga na watu wa Mungu, ningejifunza neno la Mungu. Wanatamani sana. Kuna makahaba wanasema, Bwana, usione tunafanya ukahaba huu ni kwa sababu tu hatuna jinsi ya maisha. Hatuna jinsi ya maisha. Wangelitamani kuwa na Yesu, wangetamani sana kuwa na Yesu. Kuna mama mmoja alimtembelea Yesu, akaanguka chini, akaanguka chini, akawa anamfuta, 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 anatoa machozi, anatoa machozi yanamiminika kwenye miguu ya Yesu. Alafu nywele zile anapukuta huku anamwagia mafuta. Unyenyekevu wa ajabu. Mafarisayo waliozunguka pale wenyewe wakasema, huyu mwanamke kahaba anagusa mwili wa Yesu, anamnajisi. Lakini Yesu alisema huyu ana dhambi nyingi, na ndio maana atasamehewa na atapenda zaidi. Haleluya.
Atapenda zaidi. Kuna watu ambao ni wabaya, kuna watu waovu, lakini wanatamani sana kuwa na Yesu, wanatamani sana kuwa na neno la Mungu, wanatamani sana. Ndio maana yake hii. Utaona katika kitabu cha Mathayo, Mithali 25 mstari wa 25. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mithali 25 mstari wa 25. Kama vile maji ya baridi, kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu. Maji ya baridi, ukiwa umefanya kazi sana na jasho limekutoka, kiu kimekupata, unatamani maji ya baridi. Haleluya! Unatamani maji ya baridi. Kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu, ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali. Habari njema ni ya Injili. Habari njema ni ya Injili. Inapomfikia mtu mwenye kiu, hiyo ni sawasawa na maji ya baridi yanayoingia kwenye kinywa na kwenye koo mpaka yanaleta msisimuko mzuri kabisa katika mwili wa mtu. Sasa ndio hivi anasema, kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu, ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali. Habari njema ya Injili inapomfikia mwenye dhambi, inapomfikia mkosefu, inamfikia mbaya, anafika mahala, anatubu, anatoa machozi, analia, anasema, Mungu, nilikuwa wapi mimi mwenye dhambi? Nilikuwa wapi mimi mkosefu? Je, utanihurumia? Je, utanisamehe? Yesu anasema, mwanangu, nimekusamehe, njoo kwangu. Yesu kwa huruma zake anakuponya majeraha, anakuponya vidonda, anakuponya kila kitu ambacho shetani aliharibu mwili wako, hata yale maradhi na vile virusi ambavyo shetani alikutupia, vyote Yesu anaponya, kwa sababu anasema yeye anakusamehe dhambi zako na anakuponya magonjwa yako. Haleluya! Upendo wa Mungu wa ajabu sana. Anapotusamehe, anapotuhurumia, anatuponya, kwa sababu anajua shetani ametutesa kwa muda mrefu na ametuhangaisha kwa muda mrefu. Huruma za Mungu ni kuleta uponyaji na msamaha wa dhambi, na sasa unakuwa katika familia ya Mungu. Upendo wa Mungu wa ajabu sana. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa tuendelee katika kitabu kile cha Mithali 25 mstari wa 25. Angalia tena katika Mathayo 5 mstari wa 6. Mathayo 5 mstari wa 6 anasema, kwa sababu kitabu cha Mithali 25 mstari wa 25 anasema kiu. Lakini hapa kile kiu kinachozungumzwa, kiu kinachozungumzwa hapa Mathayo 5 mstari wa 6. Mathayo 5 mstari wa 6, heri wenye njaa na kiu ya haki. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Mtu aliye baridi, mtu aliye baridi ana njaa, ana kiu, maana hao watashibishwa. Kumbe Yesu anaangalia wanadamu wenye kiu, wenye njaa ya neno la Mungu, wenye dhambi anawaangalia, kwa sababu wenye dhambi ndio wenye kiu, wenye dhambi ndio wenye njaa. Yesu anawaangalia, anasema, anaahidi kwamba atawashibisha. Bwana asifiwe sana, atawashibisha. Pia katika kitabu kile kile cha Ufunuo, katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 14. Yohana 4 mstari wa 14 anasema, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Mtu aliye na kiu anasema nitampa maji, na hayo maji hataona kiu, hataona kiu.
Yatakuwa chemichemi yakibubujikia uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Katika sikukuu Yesu alipaza sauti yake katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 14, anasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima milele. Wenye kiu, wenye kiu, walio baridi, anasema kwa sababu wanatamani kupokea neno la Mungu, wanatamani kumpokea Yesu. Anasema kwamba atawapa maji ambayo yataondoa kiu yao, na kwa sababu hiyo maji yale atakayopewa ndani yake yatakuwa chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Wapendwa watazamaji wangu, pia anazungumza katika kitabu cha Yohana 7 mstari wa 37 pale hadi 38. Anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Haleluya! Mtu akiona kiu aje kwa Yesu. Mtu anayeona yeye ni mwenye dhambi aje kwa Yesu. Mtu anayejiona yeye ni mbaya aje kwa Yesu. Anasema kwamba aniaminie mimi. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Baraka. Kwa sababu unaposema mito ya maji itatoka kwake, umempokea Yesu. Sasa yeye anakupa baraka kutoka kwako, watu wengi watabarikiwa. Haleluya! Kutoka kwako wengi watabarikiwa. Kwa sababu gani? Watu waliokuwa majambazi, watu waliokuwa watu wabaya sana, ndio watu mashuhuri katika ulimwengu huu kumtumikia Mungu. Haleluya! Haleluya! Ni kwa sababu walikuwa na kiu, wakampokea Yesu. Yesu akawapa maji, na maji yale yakawa ni bubujiko kwa ajili ya watu wengine. Bwana asifiwe sana. Ni upendo wa Mungu wa ajabu sana. Upendo wa Mungu wa ajabu sana. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa heri ungekuwa baridi. Heri ungekuwa baridi. Maana yake utakuwa na hamu ya kumpokea Yesu. Utakuwa na kiu ya kumpokea Yesu. Utakuwa na kiu ya kupokea neno lake. Utakuwa na kiu. Kumbe ndio maana anasema heri ungekuwa baridi. Lakini wapendwa watazamaji, kuwa vuguvugu, kuwa vuguvugu maana yake ni mtu aliyetosheka. Hao Mungu anasema atawatapika. Ni watu ambao wenyewe wako kwa Mungu kidogo na wako kwa shetani kidogo, wako katikati tu hapa. Yuko ndani ya kanisa lakini anatamani mapesa. Ameshika madaraka ya kanisa, anataka kuwa yeye ni kabaila ndani ya kanisa, anakuwa beberu ndani ya kanisa, anataka watu wote wamsujudie yeye, wamsujudie yeye. Yesu hakuwa hivyo. Yesu alikuwa mnyenyekevu sana. Yesu alikuwa mnyenyekevu sana. Yesu alikuwa ni wa pekee sana. Hata alipokuwa akiponya watu wagonjwa, alikuwa akisema, mwanangu nakuponya, lakini usimwambie mtu. Hii ndio tabia ya Yesu. Sasa upendo wa mtazamaji wangu, Yesu anatupenda. Anasema heri ungekuwa moto kuliko kuwa baridi. Heri ungekuwa moto kuliko kuwa vuguvugu. Au heri ungekuwa baridi ili uweze kuelekea kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Kuliko kuwa katikati hapa. Katikati hapa pabaya sana. Na tena hapa tutaendelea na somo hili kwa sababu muda wetu unakwenda kasi sana. Na kwa sababu somo hili ni nyeti na la siku za mwisho tutamalizia Yesu Kristo anavyotujalia. Haleluya! Bwana asifiwe. Wangapi wanasema Yesu nisaidie niweze kuyatii mapenzi yako, niwe moto, niwe moto, niwe moto. Mungu awabariki sana. Na wale walio baridi, Yesu anawaita waende kwake.
Yesu anasema nitawapa baraka na uzima wa milele maadamu mna nia ya kunifuata mimi. Wote tusimame tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Baba, tunakushukuru muumbaji wetu, tunakushukuru mfalme wetu. Baba, tunasema asante kwa sababu unatupenda, unatufunulia wazi neno lako, unatuonyesha ukweli ulioko, unatuonyesha hali halisi tulionayo, ili tuweze kutengeneza njia zetu, ili hatimaye Bwana kwa huruma zako tupate kuokolewa. Asante Baba, bariki kundi hili, bariki watu wako wanaokusikiliza katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Asante sana.
Nasemaje kwa ajili ya mwinjilisti Chikwanda? Basi furahini kwa sababu umepata nafasi ya kuyajua haya kupitia runinga yako sasa hivi. Basi usiwe mgumu wa kukaza shingo yako, kwa maana kadri unavyoendelea kuikaza ipo siku itavunjika vipande vipande. Basi karibu tena kwa wakati huu, wakati tunakwenda kuhitimisha matangazo. Asante kwa muda wako, kwa sababu umeshiriki na sisi kuanzia mwanzo na mpaka sasa hivi tunafikia tamati ya matangazo. Shukrani zangu za dhati ziende kwa timu nzima ambayo imefanikisha matangazo haya yameweza kufikia hapo ulipo sasa hivi. Mimi naitwa Dickson na kwa niaba ya timu nzima nikushukuru mtazamaji popote pale ulipo. Usikose kuendelea kufuatilia matangazo haya, ni kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka saa 2 kamili usiku kupitia YouTube channel pia ya Gilgal Mission TV. Unaweza ukaendelea kufuatilia matangazo haya. Mpaka hapo ni tamati ya matangazo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.